بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa nguvu zake kuturudishia uhai kwa mara nyingine. Kuna wengi ambao walilala lakini hawajarudishiwa tena uhai na Allah subhanahu wa ta'ala, au wamerudishiwa uhai lakini una mgogoro. Sasa wewe kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umeamka ukiwa uko salama, hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali swala ya subhi tena kwa jamaa. Swala ya subhi ni katika swala ngumu sana ambayo imeelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, athqalu salati ala almunafiqina salatu subhi wa salatu al-isha, swala ambayo ni ngumu sana kwa wanafiki ni swala ya asubuhi na swala ya isha. Kwa hiyo hiki ni kipimo ambacho Muislamu anaweza akajipima yeye mwenyewe kwamba yeye ni minal munafiqina au la. Unaweza ukajipima wewe mwenyewe, wewe una sifa za unafiki au hauna, kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba wewe salatu subhi unaionaje? Ni nzito kwako wewe au nyepesi? Salatu al-isha kwako ni nyepesi au ni nzito? Unaweza ukajipima mwenyewe ukajiona kwamba una sifa za nifaqi au hauna. Na unafiki ni sifa mbaya Na wanafiki watachomwa moto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena wao watakuwa katika daraja ya chini ya moto, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, hakika wanafiki watakuwa katika daraja ya chini kabisa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, wao ndio watakuwa ni kuni za kuongozwa watu wengine. Kwa hiyo moto utaanzia kwao huko chini. Kwa hiyo nifaqi sio sifa nzuri. Kwa hiyo ukitaka kujipima kwamba wewe una sifa hiyo au hauna, jipime kunako na hizi swala mbili. Kama swala hizi mbili ni nzito kwako wewe, kuna muda huamki, kuna muda unaswali, kuna muda hauswali, jipime na uweze kuiokoa nafsi yako na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa ajionee huruma, aibane nafsi yake ili kutokwenda kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapoambiwa kwamba sifa ya unafiki ni kuto kuja kuiswali salatu subhi, Muislamu anatakiwa uiokoe nafsi yako na hali hiyo, ili usiende kuingia katika daraja ya chini kabisa ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Munafiquna ni watu ambao ni Waislamu, wanaingia msikitini wanaswali, lakini miongoni mwa sifa zao ni hizo. Ndio maana Muislamu anapokuwa yuko katika Uislamu anatakiwa aipime nafsi yake na kuikagua kila mara, isije ikaingia kwenye nifaqi. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kukumbushana yanayohusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili nalo pia ni jambo gumu. Muislamu anaweza akakaa muda mrefu anacheza karata, hachoki. Anaweza akakaa muda mrefu anaangalia movie fulani, hachoki. Anaweza akakaa muda mrefu anaangalia mpira au anasikiliza mpira, tena anakaa kwa makini kabisa ili aweze kuelezea baadaye. Lakini kwenye dini yake hakai kwa makini ili aweze kumwelezea hata mtu mwingine baadaye kwamba leo msikitini bwana tumeambiwa jambo fulani na jambo fulani, anawaelezea watu. Huenda linaweza likabadilisha jamii huko mtaani. Waelezee kama unavyoweza kuelezea mpira, waelezee kama ambavyo unaweza ukaielezea ile movie uliyoiangalia, uelezee Uislamu kama unavyoweza kuielezea siasa. Kwa hiyo Waislamu wamekuwa ni wavivu wa kukaa katika vikao kama hivi ya kuisoma na kuisikiliza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Muislamu unapopata bahati hiyo, ukawa wewe ni miongoni mwa wale ambao wamekaa wanasikiliza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu al-usulu thalaathat, darsa ya mwisho tulikuwa tunaielezea aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa anna al-masajida lillahi, na hakika misikiti ni ya Allah. Ikiwa misikiti ni ya Allah, Allah akatoa angalizo akasema, fala tad'u ma'allahi ahada, msiombe pamoja na Allah yeyote hapo msikitini, msiabudu pamoja na Allah yeyote. Tukaelezea kwamba msikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Misikiti inatakiwa pasiwe na masanamu ndani yake ambayo yanaabudiwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala yasifanywe mambo ambayo hayajaelekezwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti ni sehemu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iheshimiwe, iangaliwe. Na leo tunaanza hapo, wa a'dhamuha almasjidul haramu, na msikiti mkubwa zaidi na wenye utukufu mkubwa zaidi ni msikiti wa Maka. Unatakiwa msikiti huo utwaharishwe na msikiti huo uepushwe na mambo mabaya, kama amara Allahu jalla wa ala, kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Allah aliamrisha bitathirihi, msikiti huo utaharishwe, usafishwe. Qala ta'ala, Allah anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, nakumbuka pale tulipomuweka Ibrahimu katika sehemu ya nyumba. Nyumba hapo inakusudiwa almasjidul haram, ni msikiti wa Maka, ndio ambao unakusudiwa katika aya hii. Tulimweka mahala, tulimwandalia nyumba hiyo, tukamwambia alla tushrika bi shay'an, kwamba usinishirikishe mimi na chochote. Watahhir baiti litaifina, na itoharishe na kuisafisha nyumba yangu kwa ajili ya wanaokuja kufanya tawafu, wanaokuja kuizunguka Alkaaba, waikute ikiwa iko safi. Walqaimina, na wale ambao ni wenye kusimama katika nyumba hiyo kufanya ibada mbalimbali. Warukai sujude, na kwa ajili ya wale ambao wanakuja kurukuu na kusujudu. Wanatakiwa waikute nyumba hiyo ikiwa iko safi, imetoharishwa, haina masanamu, haina ushirikina, haina vitu vibaya, nyumba iko safi. Tahirhu. Sheikh Fauzan anasema tahirhu min madha? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Ibrahim aisafishe nyumba, ausafishe msikiti wa Maka, ausafishe kutokana na nini? Tahirhu minashirki, utoharishe msikiti wa Maka kutokana na ushirikina. Masanamu yaliyoko hapo ndani yatolewe, lakini vile vile watu wasifanye shirki katika msikiti. Kuna wale waganga wa kienyeji wale wana mambo ya ajabu sana. Anaweza akakwambia, bwana, ili mambo yako yafanikiwe, kitu hichi kipeleke, nenda katupe msikitini. Ndio maana unakuta mara nyingine unaweza ukakuta kuna mahirizi msikitini. Watu wanaanza kujiuliza kwamba hizi hirizi zimetoka wapi? Kuna watu ambao wanatumwa na waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuja kufanya ushirikina msikitini. Ukiweza kuipeleka hii msikitini utafanikiwa katika mambo yako. Ukiweza kwenda kulichimbia hili msikitini utafanikiwa katika mambo yako. Waganga wa kienyeji ndio kazi zao hizo. Mtu anatumwa kwa ajili ya kuleta uchafu na shirki na mahirizi msikitini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Ibrahimu autwaharishe msikiti wa Maka kutokana na ushirikina walbidai, na mambo ya kibidaa, mambo ya kizushi, walkhurafati, na mambo ya kikhurafi, Mambo ya kikhurafi ni mambo ambayo yanafanywa hayajaamrishwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hayana ushahidi. Ukimuuliza mtu jambo hili unalifanya kwa ushahidi gani, hana. Anakwambia kwani lina ubaya gani? Si jambo zuri tu. Kama ni zuri mbona halijaelekezwa na Qur'an? Kama ni zuri mbona halijaelekezwa na Mtume? Kama ni zuri mbona hawajafanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Huo uzuri umeutoa wapi wewe? Leo misikiti mingi utakuta watu wanakaa misikitini wanapiga dufu. Watu wanakaa misikitini wanaimba makaswida, hawajifunzi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni mambo ya kizushi. Ni lini Mtume alikaa na masahaba zake akaanza kuwafundisha kuimba? Lini? Lini Mtume alikaa na masahaba zake akawa anawafundisha kupiga dufu, napiga ngoma msikitini? Lini Mtume alifanya mambo hayo? Lini akina Abubakari, makhalifa wale waongofu, lini Abubakari alifanya mambo hayo? Lini Umar alifanya mambo hayo? Lini Uthmani alifanya mambo hayo? Lini Ali alifanya mambo hayo? Lini maswahaba walifanya mambo hayo? Hayo ni mambo ya kibidaa, hayo ni mambo ya kikhurafi, yasifanyike msikitini. Kama annahu aidan yutahharu minan najasati wal qadhurati, na vile vile misikiti inatakiwa itwaharishwe na isafishwe kutokana na najisi. Najisi zisiingizwe misikitini, lakini pia misikiti isafishwe kutokana na uchafu. Nyumba za Allah zisafishwe ili hata mtu anapoingia anaingia msikiti ukiwa huko ni msafi kabisa. Waislamu hata kama wakawa ni wachache, waiangalie nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waisafishe nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti udekiwe, msikiti ufagiliwe vizuri, uwe ni msafi. Na mtu anafanya hivyo kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutokana na kwamba imefikia mahala Waislamu hawataki thawabu, Waislamu wanapuza mambo haya, inafikia mahala anawekwa mtu anafanya usafi analipwa. Kwa yeye anafanya ile kazi kwa sababu ya kulipwa, na akiacha kulipwa haifanyi tena hiyo kazi. Huo ni msiba mkubwa. Nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa isafishwe, na msafishaji wake anapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapata thawabu kwamba leo nimeamua ngoja nikafagie pale msikitini. Mtu anaona ni udhalili, mtu anaona ni fedheha, mtu anaona ni aibu kuja kuifanyia usafi nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba ya Allah inatakiwa isafishwe iwe safi. Faqauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema fala tad'u la nahiya. Sheikh analeta mambo ya kiutaalamu hapa kwamba la hii fala, la hii anasema ni la ya kukataza. Watad'u, na neno hili tad'u fi'l mudhari'u majzumu bilami an-nahiya wa alamatu jazmihi hadhfu an-nuni lianna aslahu tad'una fadakhala alayhi aljazimu wa huwa la an-nahiya. Kwa hiyo Allah aliposema fala tad'u ayuha nnasu ma'a Allahi ahada, msiombe enyi watu, msiombe pamoja na Allah yeyote katika hiyo misikiti ambayo imejengwa kwa ajili ya Allah, Asiabudiwe mwingine yeyote pamoja na Allah. Anayetakiwa kuabudiwa ni Allah peke yake. La tastaghithu bi ahadin ma'a Allah, msimtake yeyote nusra pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Nusra takeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msaada takeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiingize kitu kingine hapo katikati. Ka an yaqula, kama vile mtu kusema ya Allah ya Muhammad, ewe Allah, ewe Muhammad. Yani unamuomba Allah na huku unamuomba Muhammad. Ya Allah ya Abdul Qadir, ewe Allah, ewe Abdul Qadir Al-Jailani. Unamuomba Allah huko unamuomba Abdul Qadir. Na haya yanafanyika mara nyingi katika misikiti ya Kisufi. Masufi wanayafanya haya mambo. Ya Abdul Qadir aghithni, ewe Abdul Qadir niokoe mimi. Watu wanayasema maneno hayo. Au yakulu, au anasema ya Abdul Qadir, ewe Abdul Qadir nipe jambo fulani. Ya Muhammad, ewe Muhammad nipe jambo fulani. Wa au ma ashbaha dhalika, au yanayofanana na hayo. Fa inna Allaha la yarda bidhalika, Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kabisa mambo hayo, wala yakbaluhu, wala hayakubali kabisa mambo hayo. Wa qawluhu ahadan, na pale aliposema Allah msimuombe pamoja na Allah yeyote, akatumia neno ahadan. Sheikh anasema nakratun fi siyaqi nahyi, anasema hiyo ni nakra kwamba haifai yeyote, hajatajwa fulani. Ingekuwa labda mnatahadharishwa kumuomba Allah pamoja na mtu fulani tu, basi ingeweza kutajwa, lakini muda wa kuwa Allah akatumia neno hili ambalo Waarabu wanasema ni nakra, kwamba anaingia yeyote katika masemesho haya au katika mazungumzo haya. Fataumu kulla ahadin, anaingia kila mmoja, linamwenea kila mmoja. La yustathna ahadun, havuliwi yeyote. La malakun muqarrabun, si malaika aliye karibu na Allah, wala nabiyun mursal, wala nabii aliyetumwa na Allah. Kwamba haifai kumuomba hata malaika aliyekuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia haifai kumuomba hata nabii aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sanam wala wathan, wala haifai kuomba sanamu, wala qabru wala sheikh, wala haifai kuliomba kaburi wala shekhe. Lakini kuna watu ambao wanakwenda kuwaomba mashekhe fulani, kwamba shekhe fulani bwana, ukienda ukaomba katika kaburi lake utafanikiwa katika mambo yako. Na haya mara nyingi yanaelekezwa na washirikina, kama nilivyotangulia kusema. Mshirikina atakutuma uende kwenye kaburi la mtu fulani, kaburi la shekhe fulani, kaburi la walii fulani, kaburi la mkuu wa ukoo fulani, ukaeleze mambo yako. Au nenda katika kaburi hilo, nenda ukaniletea udongo, tena ule udongo wa ndani kabisa, chimbua niletee ule udongo wa ndani kabisa. Ndipo mtu anapoambiwa maneno hayo, anaona udongo wa ndani nitautoaje? Anaanza kuleta hoja kwamba kaburi la babu, jamani, hatujalijengea, tunatakiwa tukafanya utaratibu wa kulijengea kaburi la babu au kujengea makaburi yote kwa ujumla. Na kabla haujaanza kujengea ni lazima utachimbua chimbua. Kumbe yeye anahitaji kuchimbua kaburi lile la babu aweze kuchukua ule udongo aweze kumpelekea yule mganga wake, aweze kumpelekea yule mshirikina. Ndipo utakuta kwamba watu wanalazimisha kujengea makaburi. Kujengea makaburi ni jambo ambalo limekatazwa na dini.
Hawa watu kama walizikwa kidini, kwa nini mnawajengea makaburi? Na makaburi dini nakataza kujengea, haifai. Kwa nini mkajengee? Kumbe mtu ana hoja yake, ana jambo lake ambalo ametumwa na mshirikina. Wala hayyun wala mayitun, haifai kumwomba pamoja na Allah aliye hai au aliyekufa, kaina man kana, yeyote yule awaye. Fahiya ta'ummu kulla man du'iya min duni llah, makatazo hayo yanaenea kukatazwa yeyote ambaye anaombwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala au anaabudiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Fadallat hadhihi al-aya, ikafahamisha aya hii ala anna al-ibadata, kwamba ibada la tanfa'u illa ma'a tauhid, ibada hainufaishi na wala haipokelewi isipokuwa mwenye ibada hiyo awe ni mtu ambaye anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ana tauhidi na sio mshirikina. Lakini mtu ambaye ni mshirikina ibada yake haipokelewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaha idha khalataha shirku, kwamba ibada inapochanganywa na ushirikina, fa innaha tabtulu, ibada hiyo inabatilika. Watakunu wabalan ala sahibiha, na ibada hiyo inakuwa ni balaa na fedheha kwa mwenyewe. Thumma qawluhu ta'ala, kisha kauli yake Allah aliposema wa anna almasajida lillah, kwamba misikiti ni ya Allah. Yajibu an tubna biniyatin khaliswa, misikiti inatakiwa ijengwe kwa nia iliyotakasika. La yakunu alqasdu min binaiha arriya, yasiwe makusudio ya kujenga msikiti ni kwa ajili ya kujionyesha kwamba ngoja nikajenge msikiti ili jamii inione kwamba mimi ndio niliojenga msikiti huo. Wasum'a, na si kwa ajili ya kutaka kusikika, watu waseme kwamba fulani bwana kajenga msikiti. Watakhlidu dhikri, na kutajwa milele kwamba aliyesimamia msikiti huu alikuwa ni fulani, aliyejenga msikiti huu ni fulani. Wakati mwingine mtu anaandika kabisa na jina lake hapo kwamba ili msikiti huu niweze kuujenga, tukubaliane kabisa uandikwe jina langu na mimi niendelee kutajwa kwamba aliyejenga msikiti huu ni mimi. Kuna watu wanalazimisha hivyo. Mtu anajenga msikiti, akishamaliza anaandika pale Muhammad. Watu wanajua kwamba msikiti huu umejengwa na Muhammad. Hii haitakiwi. Anayejenga, anayesimamia msikiti anatakiwa afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asitake kusifika, asitake kusikika, asitake kuonekana, asitake atajwe milele kwamba yeye amejenga msikiti fulani. Kama yakuluna watakunu atharan islamia, kama wanavyosema kwamba hii inakuwa ni athari, na acha athari ya Kiislamu. Naandika pale kwamba mimi ndio niliojenga msikiti. Hadha kulluhu batilun, mambo haya yote ni batili, haifai. Almasajidu tubna lilibada, misikiti inajengwa kwa ajili ya ibada. Wa biqasdi alibadati, na kwa kukusudia kwamba watu wafanye ibada katika misikiti hiyo. Watakunu niyatu fiha khalisatun lillahi azza wa jalla, na iwe nia imetakasika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan tubna min kasbin tayyibin, na vile vile msikiti unajengwa kwa chumo halali. Msikiti unajengwa kwa chumo lililo halali, sio mtu anauza pombe, amepata mapesa yake ya pombe anakwenda kujenga msikiti, amepata mapesa yake ya riba anakwenda anajenga msikiti. Msikiti unatakiwa ujengwe kwa chumo la halali.
La tubna min kasbin haramin, msikiti haujengwi kwa chumo la haramu. Liannaha lillahi azza wa jalla, kwa sababu misikiti ni ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yaqbalu illa tayyiban, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. Fatubna almasajidu min nafaqatin halalin, misikiti inatakiwa ijengwe kwa pesa ambayo ni halali. Watakunu niyatu baniha, na iwe nia ya mjengaji wa msikiti khalisatan liwajhi llah, iwe imetakasika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba msikiti huu naujenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yuridu min binaiha madhan minan nasi, hakusudii na wala hataki kutokana na kuujenga msikiti, hataki sifa watu wamsifie kwamba fulani sio mchezo bana, amejenga ule msikiti. Yeye hataki hivyo, anataka thawabu na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au takhlida dhikri, au asiwe ni mwenye kutaka awe na utajo wa milele kwamba yeye ndiye aliyejenga msikiti fulani, au ria au suma au ria au kutaka kusikika. Fa inna binaa almasajidi, hakika kujenga msikiti ibadatun, jambo hilo ni ibada. Wal ibadatu yajibu an takuna khalisatan lillahi azza wa jalla, na ibada inatakiwa iwe imetakasika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada inatakiwa ifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakaye kulipa ni Allah, na usitake kulipwa shukurani na wanadamu. Hilo ondoa kabisa, kusudia kulipwa malipo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, misikiti hii inatakiwa itwaharishwe kutokana na mambo ya kishirikina. Misikiti hii inatakiwa iwekwe mbali na mambo ya kibidaa. Misikiti hii inatakiwa iepushwe na mambo mabaya mabaya, isipokuwa misikiti hii inatakiwa isimamiwe na kusafishwa na kutwaharishwa, ikae katika mazingira mazuri kwa ajili ya wanaokuja kuswali. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.